Allahu al-ardha, Allah atainyakua dunia yote. Yatbi'i samai biyamini, na ataikunja mbingu kwa mkono wake wa kulia. Thumma yakul, kisha atasema ana almalik, mimi ndiye mfalme. Aina malikul ardh, wako wapi wafalme wa dunia? Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii kaipokea Bukhari na Muslim. Siku hiyo hakuna kiongozi atakayekuwa hai au mwenye uwezo zaidi ya Allah. Jehovah tuadaye. Hivyo ukisikia Allah ataikunja mbingu kwa mkono wake wa kulia, usiwazie mkono wako kwa kujifananisha na sie. Hakika ni makosa makubwa sana. Asema Allah, kul huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni wa pekee. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ni mkusudiwa. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala kuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna anafanana naye hata mmoja. Hivyo tusimfikirie namna alivyo, ila ni juu yetu kusifu utendaji kazi wake na tumshukuru bila kukufuru. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Waalaikum salam warahmatullahi Allahu akbar.
Warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Anatufundisha Allahumma salli wa sallimu alayhi. Anatufundisha tauhidi kwamba kuna watu wakisikia kwamba Allah ataishika dunia kwa mkono wake,